Hello guys, hope you're doing great. Mi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. 99% wa mafans wa Senior Dave. Imagine tulitrust nani? Charles. Tulitrust Charles. 1% ndio hawakuwahi trust Charles. Kumbukeni Charles hajaionyesha red flag. Mtu alikuwa anaonyesha red flag alikuwa ule Chiwawa Ibrahim. Na mliona wakati huo alikujia file. Since Ibrahim akujie file, hivyo ndivyo venye alipotea. Charles naye alikuwa mwerevu, alikuwa anaficha simu, anadanganya goons wameiba. Yaani ndio wasisanitize, wasipate mahali popote pa kusanitize. Akaenda. Guys, nataka niwarudishe nyuma. Mnakumbuka vizuri Charles alishika mama Chorea wakiwa na Senior Dave, wakashika sister ya Chorea, wakashika na ndugu yake Chorea. Charles naye alicheza game vizuri sana. Huyu jamaa hata kama wacha tumuinamishie kidogo. Huyu jamaa after amewashika mpaka akasijui hata kwani hiyo nini alipiga aje, hiyo risasi alipiga aje. Juu mliona alipiga sister ya Chorea risasi, wakasema amekufa. Baadaye Chorea anakuja kutuambia sister yake amepona, ametoka hospitali, mamake ametoka nini kwa jela, na brother yake pia ametoka kwa jela. Guys, iko hivi. Mnakumbuka vizuri Chorea kuna wakati alikuja akasema anafanya kazi na watu na umwamini, yeye anaamini tu kila mtu ajui. Kumbe Charles yani alikuwa anatoa siri. I think kila mipango yote Dave alikuwa anafanya, juu Charles alikuwa karibu naye, alikuwa anamwambia. Hiyo ndio yote ilifanya akaplan. Mimi najua tena Chorea alimpea pesa, alimuonga tu vizuri. Juu how comes walikuwa wameshikwa, walikuwa jela, wakatoka. Nani mwingine alijua kule walikuwa wamewekwa kule jela? Na nani mwingine alikuwa na hiyo kesi kama si Charles? Alafu faili yenyewe akapatia Chiwawa. So hata ukisema ufuatilie ati hiyo kesi ati sijui mama ako wapi nini nini, Senior Dave hawezi beba hizo video zote apeleke huko. At least kuna writings chini. Those writings are nowhere to be seen, zilienda na Chiwawa. So hata mkifuatilia hiyo file ilichomwa kitambo. Huyu Charles, yani hata siamini, huyu ni Charles tunaongelea. Kitu imefanya tu Charles abetray Senior Dave sana sana. Charles wakati alikuja hii mission, Charles alikuwa na intention ya kutoa pesa kwa Senior Dave. Charles hakuwa anakuja kusaidia, alikuwa na intention ya kupata pesa kwa Senior Dave. Na hakujua itakuwa na negative outcomes. Hakujua itakuwa na negative consequences. Wakati alikuja, haja yake ilikuwa mambo na pesa, mchango, nini nini. That's why unaona gari ya Senior Dave iliuzwa, mafans walikuwa wanachanga pesa anakula. Naye mwenyewe alionyesha tu anafanya kazi safi. Sasa hii mambo yote imefanyika mpaka unaona wale maskari wengine walimshtaki hiyo kesi. After wameshtaki hiyo kesi, huyu jamaa amepoteza kazi, so amepewa suspension ya 3 months. Sasa hiyo ndio inamuuma, alishoot askari, huyu askari akakufa, na askari alikuwa line of duty, ye mwenyewe alikuwa leave. Sasa hiyo ndio inamfanya inampatia hata kiburi zaidi. Anaona alikuja kwa Senior Dave kutafuta pesa, amejulikana. Sasa anasikia aibu amejulikana. Aya, kando na hiyo amepewa suspension. Sasa ameamua hata sasa kazi hataki, ameamua kujoin magaidi kabisa. Juu mission yake ya kutafuta pesa kwa Senior Dave imefail, kazi kwake imefail. Aya, na ujinga yake yote akaenda kwa nani, kwa Chorea, kwa nini, kwa genge vizuri. Kumbe Chiriku, hiyo message ulisoma kwa Chiriku ilikuwa ukweli, alikula 2 million. Alafu kuna huyu nani mwenzake mwenye ule askari alishoot mwenzake ule. Ule askari ilisemekana alikuwa brother ya Charles. Na wakati huo mlisikia ule gun walikutana na Charles alisema huyo askari alishapewa pesa zake, so kumaanisha hakuuawa na Chorea. Zile 200,000 zenye alikuwa amepromisiwa alipewa, na bado kuna zingine. Juu gun alisema huyu jamaa alishapewa pesa lakini hazikumsaidia maana alikula na malaya tu na zikaisha. Charles naye na akili yake timamu, hizo 2 million zenye alipewa akabook gari online. Hey guys, kujeni tucheke. Yani alidhani hivi anashikana mikono na mapastors wanaomba, Apostle Joshua akaomba vizuri, alafu ana expect mambo iende successful. Akapewa 2 million. 2 million zenye ameoshwa na gari, ati ameorder gari online. Gari ndio hiyo imeenda. Asicheze na maombi. Kule kwa Gunza atafanyiwa maneno, atatamani kurudi kwa Senior Dave na hata haipata. Atatamani hiyo kazi na hata haipata. Alifanya makosa kujiunga kwa maombi ya Apostle Joshua.
Moto inaenda kumfuata, atashangaa 2 milioni zenye hazijamsaidia. Sasa saa hii ameamua kujiunga kikosi rasmi, akuwe gaidi, hataki kuwa askari. Ndio apate pesa. Imagine hizo pesa atakuwa anazipata. Juu hata akipata hizo pesa zitamsaidia. Kumbukeni hizo pesa ni zile wanatoa watoto kidney, wanasafirisha watoto wanaenda ng'ambo wanawauza. Juu mnakumbuka ule gaidi Bravo alimwambia waende kwa nini, kwa nini inaitwa aje kule Likoni, kuna container iko na mzigo. Mzigo ni watoto, wanaitanga watoto mzigo. Kwa wale wanaochingi Raf na Chisaka, walikuwa mnakumbuka wakiokoa watoto kule Mombasani, walikuwa wanapelekwa Somali na walikuwa kwa ile nini container. Watoto 300 walikuwa wanapelekwa huko. Sasa huyu jamaa kumbe wanafanya mpaka kutransport watoto na kuuza kidney. Sasa ana expect damu ya watoto, yani pesa za damu, ana expect pesa za damu. Watu wanalia machozi, kilio kila mara, damu inamwagika kila mara. Ana expect 2 million zimsaidie. Guys, Charles anaenda kurudi. Acheni hivyo, bado wengine hawaamini. Kuna mafans waamini wanasema Charles ako mission. Charles hayuko mission. Ati Charles ako mission ameenda kuleta Baba Dave. Charles hayuko mission. Charles angekuwa mission, angecheza roughly, but angeleta sumu kwa Senior Dave. Kumbukeni aliletea Senior Dave sumu. Senior Dave hakunywa hiyo sumu na alikuwa anamforce akunywe. Nani Elvis akakunywa hiyo sumu. Kama ilikuwa ni ukweli ameenda mission, angekuja na sumu studio. Na mliona Charles tangu aingie kwa Dave hajailewa, but hiyo siku Charles alilewa na akakuja na sumu. Saizi mmesikia kwa video Charles amekasirika. Anasema hiyo kazi yake amefanya, amepewa job suspension. Na suspension ni juu ya ujinga yake, juu aliua askari. Askari alikuwa duty. Yeye mwenyewe alikuwa amepewa off. Hiyo ndio maana amepewa suspension. Pesa zenye alitarajia hajapata. Simu ndio hiyo tulimnunulia. Sasa hiyo simu ako na audacity ya kurekodi akitumia hiyo simu, alafu anatutumia hizo messages. Prayer warriors, msikose kuomba, ombeni kabisa, tumeni fire. Very soon lazima kimrambe. Alikuwa na kina Champe walienda huko wakupenda. Yeye ameenda huko akipenda, atarudi akifanana venye anataka. Wacha atakaa venye anataka. Charles hayuko mission, mtu asiwadanganye Charles ako mission. Charles hayuko mission. Yani mimi hata siamini Charles aliachilia babake nani? Aliachilia mama Chorea mpaka akaoneshana. Yani Senior Dave kama alikuwa amepeleka wazazi ama imagine anajua mpaka penye wazazi wanaishi. Nakumbuka vizuri sana kuna message walisanitize. Hata si message, ni Chorea mwenyewe alisema anajua kule wazazi wa nani wa Senior Dave wako. Mama Senior Dave, na anajua amemlipia miezi 6 nyumba ni ya bed 6, so ataenda huko. Kumaanisha Charles ndiye atapelekana. Vijana alikuwa na shoot, mliona walikuwa wanaonekana wanatembea tu. Kwani hiyo risasi inapigwa ama alikuwa anapiga miss? Ama kuna venye risasi ukuwa na shock ilikuwa inawapiga tu shock? Juu mimi sielewi. Alafu mkiangalia Chorea aliondokea hii kitu. Chorea ako lakini ako chini ya maji. Juu hata alishasafirisha watu walikuwa wanafanya nao kazi kina Elvis kina Champe. Saizi hata hana watu. Saizi mwenyewe maybe afanye tu video peke yake but alivutwa kazi. Chorea sasa ndio kusema. Baba Dave sijui atapatikana aje. Sijui venye Baba Dave atapatikana. Mwenye tulidhani atatusaidia ndio yeye ameungana na magaidi. Na guys, mkae mkijua Charles ako very smart upstairs, very smart. Huyu jamaa ako na akili ya kuzaliwa, achana na ya kusoma. Ako na akili ya kusoma plus ya kuzaliwa. Kumbukeni hizi missions zote amekuwa akizirun vizuri na zilienda successful. So mjiulize atafanyia nini Senior Dave wakijiunga na magaidi. Pole pole babas mama. Immediately anaenda kujiunga na magaidi hivi, Senior Dave ahame studio. La sivyo kitamramba.